Karibu Tuzo Online.
Wale nakwambiaje, wanachukua goli 4. Matendegu manake kitanda moja huku moja huku moja huku moja huku. Yale ndio matendegu. Matokeo yake wamechukua goli 4 hapa, watu hawakuamini. Oh, wale Wahindi. Sawa, Wahindi wale sisi tumekubali. Wao wakaja wakacheza na waenda uchi wale wakawafunga 6. Makilikili. Sasa sisi tuseme wale watu gani sisi?
Mbona niye mmewafunga Belouizdad na mkatamba sana, lakini hawakuwaingilia kwenye furaha zenu?
Nani? Wewe bwana ulikuwa unapita mitaani?
Si umezungumzia wale
Mitaani ulikuwa unapita, sisi tumeambiwa nyinyi mmepata wale Wahindi wale. Ulikuwa unapita mitaani?
kwamba waliwaita Wahindi,
Wahindi hao. Hao Wahindi. Umeona hiyo? Mmefunga Wahindi. Sawa, tumewafunga Wahindi lakini goli 4 wamechukua bila. Unasemaje? Sikiliza bwana, nikwambie bwana mdogo. Yanga sasa hivi iko tofauti na unavyofikiria wewe ilivyokuwa wakati ule.
utofauti wake
Sasa hivi Yanga iko sawa.
imejipata.
Iko sawa, kifedha iko sawa, kiwachezaji iko sawa.
Uongozi iko sawa.
Kiuongozi iko sawa. Kumbe na wewe uko hapa unanisaidia. Yanga iko sawa. Brother, sisi tulipata tabu ndani ya miaka 4, tulipata tabu sisi na Simba. Tulikuwa tunawaambia Simba wao nini, wao wachawi, Simba wanatia dawa kwenye vyumba, Simba wanafanya hivi, Simba wanafanyaje? Ilikuwa sio ile. Simba walikuwa info. Sasa ile tabu tulikuwa tunaipata sisi, wanaipata wao sasa. Wataongea kila kitu. Yule kasajili timu nyingi, kawekeza timu kibao, si nini. Hayo yote sisi tulikuwa tunazungumza kwenye matatizo.
Mzee Chembela, umeionaje raha ya kuingia robo fainali na kupangwa kwa draw ya wakubwa barani Afrika?
Na kwanza niambie, umeonaje raha ya kuingia makundi? Unaniambia kwenye robo huko, huku kwenye makundi huku kwenye makundi moja niambia.
Robo huku si ndo tuliona,
Raha ya huku mbona hujaniuliza?
sikuona watu wakizimia, lakini kwenye robo nimeshuhudia mengi ambayo sikuyaona kwenye makundi.
Yule mtoto mdogo, mstuko ni kawaida. Umeona hapa tuliposimama hapa? Tairi kama litapasuka ghafla hapa, basi kuna watoto wadogo watastuka, lakini watu wazima watafanya hivi. Wanaangalia hivi nini? Umeelewa? Sasa Ali bado hajayaona yale matukio. Ile furaha imemzidi mno. Furaha yule bwana mdogo imemzidi mno, ndio maana na furaha, unajua unaweza ukafurahi ukacheka matokeo yake mpaka ukafloat. Lakini mimi nasema kwamba atulie, asije akapata tena swala hilo huko tunakokwenda. Kwa sababu fainali, nusu fainali ni lazima.
Ni jambo la fahari sana kwa timu zetu za Tanzania kwenda kutengeneza rekodi nyingine, kwenda kutengeneza profaili kubwa katika mpira wa Afrika. Si nadra kukuta Simba kupangwa na Al Ahly katika hatua kama hizi, wala si Yanga pia kupangwa na Mamelodi katika hatua kama hizi, hatua ngumu sana hizi. Kwa hiyo naamini viongozi wa hizi timu mbili zote wao kwao ni faraja. Lakini tukija kuuhalisia kuzungumzia mpira, lazima tuheshimu. Mpira unahitaji heshima sana. Mara nyingi tunazungumzia mpira, una sehemu tatu ya kuzungumzia. Mpira unaweza ukauzungumzia mdomoni, mpira unaweza ukazungumzia on paper, na mpira unaweza ukauzungumzia ndani ya pitch. Sawa sawa. Ukiuzungumzia ndani ya mdomo, Simba na Yanga zote zimeingia hatua ya robo finali, nusu finali.
Mdomoni.
Hapa lazima tueleweke. Ukiuzungumzia mpira mdomoni, Yanga na Simba zote zimeingia nusu finali. Ukiuzungumzia on paper, Al Ahly na Mamelodi wameingia nusu finali. Lakini ukiuzungumzia ndani ya pitch, tunahitajika dakika 180 kwenda kuamua hizi hatima za hizi timu zote mbili. Sijui unaeleweka hapa vizuri.
Unaeleweka dosa.
Kama nikiuzungumzia mdomoni, mimi nampeleka Yanga moja kwa moja katika hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo itakuwa ni zawadi pekee kwa nchi ya Tanzania. Kwa miaka mingi sana tuje kupata zawadi kama hii ya nusu finali.
Ya nusu fainali.
Kwa sababu si mimi tu, hata ukimsikiliza mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ambaye ni rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi, katika mahojiano yake kule Misri aliwahi kukiri wazi fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika 23-24 Ni Al Ahly na Mamelodi. Mimi nani nipinge?
Yaani watakaocheza fainali ni wale ambao wataanzia kwenye ardhi ya Benjamin Mkapa
Watakaocheza fainali ni Al Ahly na Mamelodi,
na ndio watakaoianza katika ardhi
na ndio watakaoanza katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hapa tunapata uhalisia kwamba mtu ambaye Afrika imemwamini kumpa dhamana amekwenda kuamua hizi game mapema. Mtu ambaye amepewa dhamana na Afrika na Tanzania hususan katika mashindano ya kimataifa, yeye ameamua kwamba Al Ahly na Mamelodi wanakwenda kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kwa sababu ni moja tu, hauwezi ukacheza hizi fainali kama itakuwa hauna uwekezaji mkubwa, kama itakuwa hauna kikosi bora. Yanga anakwenda kucheza na Mamelodi, na sio Mamelodi, Yanga acheza na Mamelodi, Yanga anacheza na South Africa, timu ambayo imeshika nafasi ya tatu kwa ubora Afrika. Sio, unaeleweka hapa? South Africa imechukua wachezaji 9 kutoka Mamelodi Sundowns na wote wamepata nafasi katika mashindano ya AFCON. Sasa ukiona kwa jicho pana kabisa unaona kwamba Yanga anakwenda kucheza na South Africa. South Africa imeshika nafasi ya tatu baada ya Ivory Coast, nafikiri alifuatia nani alicheza naye finali?
Algeria.
Algeria, nani Nigeria anakuja. Unamuona Yanga hapo? Kwa hiyo mashabiki na wadau wa mpira lazima waelewe hizi hatua ni ngumu sana. Hizi hatua zihitaji propaganda. Na kama tukienda kwenye propaganda, nafikiri baada ya siku mbili siku tatu tutatangaziwa na maafisa habari wetu tunahitaji dua na sala na maombi
Ndio zisaidie kwenda kuamua.
ndio zisaidie kwenda kuamua. Lakini lazima tuelewe Al Ahly ni bingwa wa Afrika ambao katika miaka 5 nyuma amechukua ubingwa mara 4. Sisi tunaeleweka? Katika miaka 5 Al Ahly amechukua ubingwa mara 4. Anaenda kucheza na Simba ambayo ina miaka 50 inatafuta nusu finali. Na bahati mbaya Al Ahly anachukua ubingwa kwa sababu ndio klabu ya kwanza Afrika iliyokuwa na uwekezaji mkubwa, iliyokuwa na wachezaji bora. Sijui unaelewa japo. Alafu anafuatiwa na Mamelodi. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo hapa hatuhitaji mazingaombwe. Sisi tutajiandaa kwenda kukabiliana nao kwa sababu ndani ya uwanja kuna matokeo yake. Lakini kama tukiwa kama mwamba ngoma, kila mtu wa Simba atasema Yanga anaingia, mtu wa Simba atasema Yanga katolewa, na mtu wa Yanga atasema Simba katolewa. Nyakati kama hizi ndio za kuzungumza football.